Habari zenu wa Tanzania. Sasa nilikuwa nataka tuongelee ile issue ya sehemu za kukutania. Hii ndio I think imekuwa changamoto kubwa kwenye hii kampeni yetu yote ya maandamano ya tarehe 29. Changamoto tulionayo ni hii ya kuamua, je, tunataka kutaja maeneo ya kwenda kukutania or not. I think mpaka sasa hivi tulipofika, idea tuliokuwa nayo ni ya kwamba kila mtu tarehe 29 saa 12 asubuhi toka nje, mfuate mwenzio nyuma. Okay? Alafu mtajua pa kuelekea mbele kwa mbele. I think tunaweza tuka expand kwenye hii idea, tuka expand ili iwe more clear kwa watu. Bila kutaja maeneo haswa ya kukutania. I think hii this is what I think. Labda na nyie mtaweza kutoa maoni yenu kwenye comments. Mimi I think tuendelee na hii idea yetu, lakini tu expand kwamba tuseme kwamba kila mtu atoke ndani aende kwenye barabara kuu iliyopo karibu na nyumbani kwake. Wote tukutanie kwenye barabara kuu za maeneo yetu. Tukishafika kwenye barabara kuu tunaelekea mjini. Okay? Kwa hiyo kote, yani nchi nzima, kila mtu toka ndani ingia saa 12 asubuhi tarehe 29, toka ndani ingia barabara kuu iliyopo karibu na nyumbani kwako. Hapo ndo tunakutana na tunaelekea mjini. Hatuna haja, hatusemi maeneo kwa sababu tukisema maeneo tumeirahisishia polisi kazi. Kwa mfano tukisema jamani tutakutana sijui kwenye mataa ya Ubungo pale, basi askari wote wataenda pale, magari yote yataenda pale. Lakini tusiposema itabidi polisi wajistretch nchi nzima, maeneo yote wapeleke magari, maeneo yote wapeleke askari. That means kila eneo polisi watazidiwa idadi, watazidiwa nguvu na wananchi. Hatuwataki wote eneo moja. Ndio maana hii tunaoshindwa kusema exactly tunakutana hapa, tunaenda hapa. Jamani, sisi tuna akili. Sisi sio low IQ zero brain kama Samia. Tuna akili. Tunajua tukisha kutana kwenye zile barabara kuu tunaelekea mjini. Mjini tunaenda wapi? Dodoma mnajua mnatakiwa kwenda wapi ili kumuondoa Samia. Dar mnajua mnatakiwa kwenda wapi ili kumuondoa Samia. Mwanza mnajua, Arusha mnajua, Mbeya mnajua, Shinyanga mnajua, Kilimanjaro mnajua, kila mkoa mnajua wapi pa kwenda kuipata nchi. Kwa hiyo tufanye hivyo. Barabara kuu, tutakutania kwenye barabara kuu za maeneo yetu. Habari zenu Tanzania. Sasa hivi tuko muda wa majeruhi. Watafanya chochote hizi dakika za mwisho kuyapunguza nguvu haya maandamano. Watafanya chochote. Inabidi mkumbuke hawa watu hawapiganii tu kutoka kwenye madaraka, hawapiganii tu hivyo. Wanapigania maisha yao right now. They are fighting for their lives. Kwa sababu tukifanikiwa tarehe 29, hawa watu wanaenda wapi? Asilimia kubwa yao ya watu ambao ndio wameshikilia serikali sasa hivi, tukichukua nchi tarehe 29 wanaenda kufungwa. Inabidi wakimbie nchi. Hakuna kubaki hapa. Ndio maana wanapambana, wanapigana to the last tooth. Na yani ngoja niwaambieni, wangekuwa na uwezo wa kumshusha Yesu Kristo au kumshusha Mtume Muhammad aje sasa hivi kuambia Watanzania kwamba msiandamane, maandamano ni mabaya, tunatiki sijui nini, wangefanya kama, yani this is how desperate wako sasa hivi, wangefanya. Kwa sababu hawa sio tu kupoteza madaraka, ndugu zangu, hawa watu wanaenda kufungwa, hawa watu inabidi waikimbie nchi yao milele. Hawa watu yani, kama huyo Samia sasa hivi akitoka, yule mtoto wake Abdul anaenda wapi? Ana future gani? Sababu hata hiyo nchi itakuwa mchukua Abdul. Yani wanapambana, they are fighting for their lives. Na sisi tukumbuke, na sisi we are fighting for our lives. We huandamani kwa ajili ya Mange, huandamani kwa ajili ya fulani, si fulani. No, unaandamana for you. Kwa hiyo mtu asikuvunje moyo wewe. Sasa hivi kila mtu, yani kila mtu anaangalia tumbo lake, anaangalia kizazi chake, na wewe angalia chako. Wewe angalia future ya mtoto wako. Sasa hivi rasilimali zinachimbwa, mtoto wako atakuta nini? Nothing. Sasa hivi mtoto wako hana elimu anayoipata. Wewe sasa hivi Yaani wewe jiangalie wewe sasa hivi una matozo, makodi, manini, unapambana, achana na watu. Wewe angalia maisha yako wewe, future yako wewe, kwenda hivi. Achana na hizi mbwa zingine ambazo sasa hivi zinatafutwa, sio zinapewa hela zije ziongee hivi ziongee vile. Yaani hata mimi sasa hivi Mange nikigeuka, wewe angalia mbele, stay focused. Ikomboe Tanzania. Tarehe 29 ikomboe Tanzania bila mtu. Bila mtu, yani mtu asikudiska. Tarehe 29 nchi inakombolewa guys. Hii nafasi haitoka kujirudia. Remember that. Hii haitoka kujirudia. Tunaondoa tarehe 29, piga ua, wanatoka. Tarehe 29 saa 12 asubuhi, kila Mtanzania toka ndani, nenda kwenye barabara kuu ya eneo lako unaloishi. Toka ndani, wote tunakutana kwenye barabara kuu za maeneo yetu, alafu tunaelekea town. Baada hapo kila mtu ana akili tunaenda wapi. Sawa, tarehe 29 saa 10.
Ebana, kwa vipi Mwana Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Bado tunafuatilia nondo za mwanadada mpambanaji Mwete Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi amefanya video mbili na ni video ambazo zimetembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi akijaribu kutoa hamasisho kwa wale ambao watahusika kwenye maandamano ya tarehe 29 Oktoba nchini Tanzania. Na ikumbukwe ni maandamano yanayowahusisha wale ambao wanajihisi ya kuwa serikali ya Mama Samia Suluhu inahusika pakubwa katika utekaji na vilevile kuwapoteza Watanzania na vilevile kufanya ufisadi kwenye serikali yake. Sasa hii ni issue ambayo wengi wamekuwa wakiongelelea, wanajiuliza maandamano itakuwaje, na vilevile tarehe 29 Oktoba kuna kile ambacho tunachokiita uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika nchini Tanzania. Kwa hiyo imekuwa ni kivumbi na jasho, na vilevile serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeweka wazi ya kuwa hawataruhusu waandamanaji wafike katika sehemu tofauti tofauti ambapo uchaguzi pia utakuwa unafanyika. Sasa kwenye video ya kwanza Mange Kimambi ameongea kwa machungu zaidi kuhusu maandamano ambayo inafaa ifanyike nchini Tanzania. Ameweka video ya dakika kadhaa, alafu akaweka caption akaandika hivi kuhusu maneno ya kukutania tarehe 29 Oktoba. Please sikiliza na uwatumie na wengine ili wote tuelewane tunakutania wapi. Alafu akaendeleza hivi, tarehe 29 Oktoba Tanzania na rasilimali zake itakombolewa kutoka kwa majangili. Mungu ameshaamua kuwa Tanzania mpya inazaliwa tarehe 29, hakuna binadamu wa kuzuia. Alafu akamalizia akasema maandamano ni ya amani. Sasa Mange Kimambi anajaribu kusema kuwa maandamano ni ya amani pia, na Watanzania wahakikisha kuwa wamejitokeza na kuonyesha ghadhabu zao tarehe 29 Oktoba. Kwa hiyo hii ni video ambayo imetembea kwa kasi zaidi, Mange Kimambi akitoa hamasa kwa Watanzania wahakikisha kuwa wamehusika kwenye maandamano. Sasa naona video hii imetembea sana na imekuwa like na watu wengi wakiwemo DJ Ali B. Sasa imekuwa liked, shared na kuna wengine pia wamedondosha comment zao hapa. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Candice Mon anasema vile nafuatilia haki unaweza dhani mimi ni Mtanzania. My Tanzanian people, please listen to her. Mange atawakomboa sababu she wishes you all the best. Here rooting for you majirani, keep safe, much love from Kenya. Alafu mwingine anajulikana kama Pastor Kabigumila anasema Tanzania mpya imeshakuja na hakuna wa kuzuia. Huyu anajulikana kama Jum Shend Wanda Kid anasema wanangu wa Tegeta Kibo gather here. Alafu akaweka emoji ya fire akanyosha mikono juu. Mwingine anajulikana kama Laconic anasema ukiogopa kupigwa na polisi utapigwa na maisha, akanyosha mikono juu. Alafu Bakari Firdaus anasema msisahau kufunga barabara zote na majabali, chomeni matairi ya magari, angusheni barabarani, kaa karibu na mwenzako, walk as a group, bendera mkononi, Mungu ata bless, much love from Kenya. Alafu akadondosha emoji kadhaa za makopa. Mwingine anajulikana kama Tanzania anasema wale wa Morogoro Road, alafu akaweka mtu ambaye anakimbia, akaendelea kusema hivi, mwendo wa mazombi haturudi nyuma mpaka Ikulu. Alex Mwakideu, huyu ni presenter kutoka nchini Kenya, mwanahabari, anasema napenda haki na naunga mkono kila anayetafuta haki kwa njia ya amani. Viva Tanzania! Akaweka bendera ya Tanzania. Official Mkali wenu anasema umeongea point kubwa sana dada wa taifa. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya mwanadada mpambanaji mwite Mange Kimambi kwenye video ya kwanza. Halafu video ya pili pia ameifanya, bado anatoa hamasa kwa wananchi ambao wanataka kuhusika kwenye maandamano. Sasa hii ni video ya dakika kadhaa na ameandika hata wafanye nini, tarehe 29 Oktoba nchi inakombolewa. Kwa hiyo Mange anasema kuwa baada ya maandamano nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa imekombolewa. Sasa kuna vile vile wale ambao wanadondosha comment zao kwenye hii video, kwa maana hii ni video ambayo imetembea kwa kasi zaidi pia kwenye mitandao ya kijamii, Mange Kimambi akitoa hamasa kwa wale ambao wanataka kwenda kwenye maandamano nchini Tanzania. Rizzy Dreadlocks anasema hata Yesu hakuwa na mwanafunzi wa kike. Alafu Chika_stories anasema yani sasa hivi hata hii peji ya Mange akiposti kitu tofauti na kuandamana, sisi tunaandamana tu, kurudi hamna kurudi nyuma, anasema hivyo, hatutaingia kwenye mitego ya abadani. Alafu Sharif 372 anasema kila wanapotea wengi ya rab maskini. Alafu huyu anajulikana kama I am Luzip anasema msipotoka tarehe 29 ndugu zangu, baada ya hapo hatutaki makelele tena mitandaoni ya kukosa utawala wa Samia. Msipotoka tarehe 29 ndugu zangu, baada ya hapo hatutaki makelele tena mitandaoni ya kukosoa utawala wa Samia. Mkae kimya, msubiri kufa tu. Alafu JR Kid 7 anasema nimesikia hata mimi ningegeuka. Alafu wamefungua VPN hatuwezi download. Huyu anajulikana kama Fetis. Alafu Mopak_27 anasema almost there 99.9%. Kwa hiyo ni comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya mwanadada mpambanaji Mwite Mange Kimambi ambaye amefanya video mbili siku ya leo. Anatoa hamasa kwa wananchi kutoka nchini Tanzania wahakikisha kuwa tarehe 29 wamekiwasha katika maeneo tofauti tofauti, lakini Mange anasema kuwa wasijaribu kusema zile sehemu ambazo watafika, kwa maana watawapa faida jeshi la polisi na vile vile asasi za kiusalama kwa wale ambao wanataka kuwakomoa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare, alafu baadaye utadondosha comment yako hapo chini angalau tupate kujua inakuwaje issue ya hamasa ambayo inatolewa na Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii kuhakikisha kuwa Watanzania wamehusika kwenye maandamano ya tarehe 29 Oktoba. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.
Kupoteza madaraka, ndugu zangu, hawa watu wanaenda kufungwa. Hawa watu inabidi waikimbie nchi yao milele. Hawa watu yani, kama huyo Samia sasa hivi akitoka, yule mtoto wake Abdul anaenda wapi? Ana future gani? Sababu hata hiyo nchi itakuwa mchukua Abdul. Yani wanapambana, they are fighting for their lives. Na sisi tukumbuke, na sisi we are fighting for our lives. We huandamani kwa ajili ya Mange, huandamani kwa ajili ya fulani, si fulani. No, unaandamana for you. Kwa hiyo mtu asikuvunje moyo wewe. Sasa hivi kila mtu, yani kila mtu anaangalia tumbo lake, anaangalia kizazi chake, na wewe angalia chako. Wewe angalia future ya mtoto wako. Sasa hivi rasilimali zinachimbwa, mtoto wako atakuta nini? Nothing. Sasa hivi mtoto wako hana elimu anayoipata. Wewe sasa hivi, yani wewe jiangalie wewe. Wewe sasa hivi una matozo, makodi, manini, unapambana, achana na watu. Wewe angalia maisha yako, wewe future yako, wewe kwenda hivi. Achana na hizi mbwa zingine ambazo sasa hivi zinatafutwa, sio zinapewa hela zije ziongee hivi ziongee vile. Yaani hata mimi sasa hivi Mange nikigeuka, wewe angalia mbele, stay focused. Ikomboe Tanzania. Tarehe 29 ikomboe Tanzania bila mtu. Bila mtu, yani mtu asikudiska. Tarehe 29 nchi inakombolewa guys. Hii nafasi haitoka kujirudia. Remember that. Hii haitoka kujirudia. Tunaondoa tarehe 29, piga ua, wanatoka. Tarehe 29 saa 12 asubuhi, kila Mtanzania toka ndani, nenda kwenye barabara kuu ya eneo lako unaloishi. Toka ndani, wote tunakutana kwenye barabara kuu za maeneo yetu, alafu tunaelekea town. Baada hapo kila mtu ana akili tunaenda wapi. Sawa, tarehe 29 saa 10.